Haya, Showboy Mayele, pasi imekaa katika njia sahihi sasa, inawekwa mpira moja ndani ndani ya kamba, bao! Abdul Hamid Suleiman Sopu, na tabasamu likiwa linaendelea namna hiyo, pasi nzuri ametoka kama ilivyo kwake, ametacha Boniface Mnata, mpira unaingia ndani ya kamba. Kocha Ali Kamwe akiwa anashangilia timu Dickson Job. Abdul Hamid Suleiman alimchungulia tu Metacha akauweka ndani ya kamba, 1-0.
Walisema Sopu hawezi enda mbali na akafunga. Anawauliza hapa ni wapi?
Kaweka katika njia sasa, Sopu Ndemla, Shwaboy Said Hamisi Jumaa kwenda kucheza Israel Patrick Mwenda. Lianga anakataliwa kule, anajaribu kucheza tena huko. Shito! Bao la pili. Bao la pili hapa wanaweka ndani ya kamba timu Dickson Job. Ilikuwa ni kama kunyang'anyia tu ule mpira. Abdul Hamid Suleiman Sopu yuko serious na boli na mchezo, anaandika bao la pili.
Yameanza kuonekana yale ambayo wapenda soka wameyafata hapa.
Anakuja nayo boli ile, weka katika njia nafasi, Kevin John anakuwa mbali sana, kapira pale, Msuva anauweka ndani ya kamba, bao la kwanza kwa timu Kibwana Shomari.
Oh,
Simon Msuva anauweka kambani kule. Hiyo hapo ilikuwa ni miongoni mwa nafasi. Kevin John cross yake ikaenda kusukumizwa taratibu kwenye lango lile la Dickson, la team Dickson Job, na kuandika bao la kwanza kwa timu Kibwana Shomari, 2-1.
mpira unaendelea kuchezwa. Oh, mambo ya toa kiduku hayo.
Haya, Msuva tena, Msuva anajaribu kuingia ndani tena, nafasi, bao la pili, 2-2, wana scoreboard. Simon Msuva anafunga bao la pili, ana level Simon Msuva, 2-2. Watu wanajiweza bwana, wanakimbia. Abdul Keyenge miongoni mwa timu Kibwana Shomari. Hiyo hapo Msuva alikuwa na kufanya kazi kubwa kumwandaa mlinda mlango.
Naam,
Tazama ilivyokuwa hiyo hapo.
iliingizwa Msuva akapeleka kushoto, kipindi kipa anafuata kabaki kushangaa ule umeenda.
Kwa ajili ya penalti ya kwanza kwa timu Kibwana Shomari. Inachezwa mpira, anapoteza mpira, anagonga mwamba ule, anapoteza mkwaju wa penalti timu Kibwana Shomari.
Oh, alijaribu kumpeleka lakini kagonga mwamba pale
Lusajo Reliance anauweka mpira ndani ya kamba. Lusajo, Team Dickson Job kama kawaida anaongoza tena, akafunga Reliance Lusajo. Penalti ya pili timu Kibwana anafunga vizuri penalti ile.
pembeni kabisa. Golikipa kajaribu kujinyosha, akaambiwa we baba wewe, unachokitafuta utakipata. Wanalokota kwenye avu.
Haya, mkwaju wa penalti hiyo hapo, mbili
Chuma cha pili kwa utulivu mzuri kabisa, amemchagua kipa, anaenda kwengine, mpira unakwenda kwengine.
kwenda kucheza ule mpira Kevin John, kwa ajili ya penalti hiyo timu Kibwana Shomari. Kevin John anafunga mpira ule pale. Anafunga.
Kevin John alienda akachagua sehemu sahihi. Kufuata utafuata, lakini hautaupata.
Hussein Masalanga ayiko makini kuangalia nini ambacho kinaenda kutokea kushoto ama kulia. Haya, inachezwa tena, anafunga vizuri. Penalty ya tatu maridadi mno. Penalty inapigwa na kwenda ndani ya lango. Penalty inapigwa na kwenda ndani ya nyavu.
Hiyo hapo ikwenda, kabaki anacheka tu kimoyomoyo, huenda kawa anasema ningeupata, lakini kiko wapi?
Anachezwa penalty Ameitoa nje. Ameitoa nje ile penalty. Alipiga vizuri hivi lakini kimasihara mno, lakini kwa ufundi pia.
Enzi zako ulikuwa unazipiga vyema zile kidedea.
Hatari kweli kweli, anakwenda kusujudu ama kusikitika. Sasa ni Dickson Job, timu yako anakwenda kupiga mkwaju wa penalty hiyo. Sasa inafungwa penalty moja nzuri na shughuli imemalizikia hapo. Mikwaju minne ya penalty kwa timu Dickson Job, timu Kibwana Shomari wakipata mbili, wakipoteza mikwaju miwili. Shughuli inakuwa imeiva namna hiyo katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Furaha ni kubwa kwa timu Dickson Job, wale wale ambao walikuwa wanaongoza katika dakika 90 zile.
Hatimaye baada ya kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huu, wakaingia kwenye mikwaju ya penati, na sasa hivi wachezaji wanapongezana kwa kile ambacho wamekifanya, wakiwa wanapeana mkono wa pongezi.
Azam TV, burudani kwa wote.